Kidogo tu. Mungu akasema ikiwa tutawa na kaimani kadogo kama mbegu ya haradali, tutaweza kuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, na ikafanyika hivyo. Wapendwa, tunahitaji matumaini kidogo ya kuweka tu matumaini kwa Mungu, na ili aweze kutushindania, ili Mungu aweze kutupigania, ili Mungu aweze kutushindania katika jina la Yesu. Huyu ni Mungu mwaminifu. Kunayo matumaini ya ule mti uliokatwa. Ombea hao ndugu ambao wamepoteza. Kuna watu wengi walisimama, viti vilikuwa vichache, lakini waliosimama ni maelfu ya watu, walitumia mamilioni ya pesa, lakini wapendwa, wanahitaji watu watakaowatia nguvu, wanahitaji watu watakaowaombea ili mwisho wao usiendelee kuishia pale, maana mlango ukifungwa kuna mwingine unafunguliwa. Wapendwa, isikuwe ni mwisho wa maisha, licha ya kwamba uliyetaka aingie hajaingia, sio mwisho wake. Wacha kutoka hapo Mungu amfungulie mlango mwingine wa maisha na aweze kuendelea katika jina la Yesu. Hiyo nafasi ilihitaji mtu mmoja, haikuhitaji watu wawili. Tuko na marais wanne wamesimama na hiyo kiti ni ya rais mmoja. Kwa hivyo hawa wengine watatu watakaopoteza wanahitaji tu neema ya Mungu, maana walitumia vitu zao, walitumia fedha zao, walitumia nguvu nyingi zao. Wanahitaji neema ya Mungu ili waweze kusonga na maisha, mwisho wao usiishie pale. Kuna watu walisimama wakauza mashamba yao, wengine hata ndoa hawana tena, maana mke alimwambia hautasimama, akasema hatasimama. Sasa ameanguka, hawako pamoja. Sikia mpendwa, tunahitaji kuwaombea, tunahitaji kuwaombea. Si wakati wa kukejeli wengine, si wakati wa kuambia wengine mlishindwa, si wakati wa kuambia wengine ona mlijifanya. Hapana, ni wakati wa kuombea Mungu maisha yao isonge mbele, laini nyingine, mlango mwingine ufunguke katika maisha yao. Na maana tuko katika mwezi wa 8, na 8 ni mwanzo mpya, wengine wakianza mkondo mpya katika siasa, wengine wameondolewa, waanze maisha mengine nje katika jina la Yesu. Si Mungu atusaidie wapendwa, si tusimame kwa miguu yetu tu, tumwambie Bwana atusaidie, atuondolee hiyo roho ya hofu katika jina la Yesu. Yeyote atakayetawala taifa hii ni Mungu ako katika ushukani, si majina, hapana, ni Mungu anatawala, ni Mungu anatawala katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, mapenzi yako yaliyo makamilifu ndiyo yanatimilika katika jina la Kristo. Kazi yetu tulifanya, hiyo ingine ni ya Mungu, yaani anajua vile alifanya, ni nani alichagua, na hakikishe wanaoshindwa watakubaliana na matokeo, watayakubali, na wale